Jua kunifurahisha.
Anakupenda, anakupenda. Usikate tamaa, usivunjike moyo, bali tembea, endelea mbele, kuendelea kumtafuta Bwana, kushuka mbele za Mungu, kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ulio hodari. Ushuke chini unapokuwa na shida, muite Bwana, maana nakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Aliyepata somo.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Haleluya. Bwana, neno la Bwana linasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu, naye amekupenda na mwenye kuheshimiwa. Maneno haya matatu ni ya faraja sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amekupenda, ni wa thamani machoni pake. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno haya matatu, kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Je, ni wangapi walio huko nje? Je, Bwana hajawaona? Amekuletea wewe neno mchana wa leo. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Bado Bwana anasema nimekupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Nawapenda wale wanipendao, na wanitafutao kwa bidii wataniona. Anakuja tena, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mimi nimekupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Usikate tamaa, usihofu, kwa sababu Mungu yupo. Ila tembea katika njia za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tembea katika njia za Bwana, usigeuke kushoto wala kulia. Mtazame Bwana, mtazame aliyeangikwa msalabani, mtazame aliye maisha yake aliyatoa kwa ajili yetu sisi ili tuokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine alitukuta majalalani, wengine alitukuta kwenye mavumbi, lakini akakukunguta mavumbi akakuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, anakupenda. Usikate tamaa, usivunjike moyo kwa ajili ya maneno ya wanadamu. Oh, hizo ni kelele za shetani. Ukiona maneno mengi ujue ni kelele za shetani. Na pia mti ulio na matunda huwa unapigwa sana, maana kila mtu anataka tume lile tunda, alipate lile tunda chume. Kwa hiyo usiogope maneno ya kibinadamu, usiogope, ila wewe tembea na Bwana, songa mbele, songa mbele, endelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Asante Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Songa mbele, usikate tamaa, usiangalie nyuma. Wanadamu ndivyo walivyo. Hizo ni kelele za shetani, maana zinakufuata nyuma. Shetani amechukia, shetani hakupendi, maana hata walio wake nao hawapendi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana anawagaragaza huko. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakunywa, anawagaragaza, hawahurumii. Sasa wewe ndio adui wa kwanza kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wale anajua nimewaweza, kwa hiyo anakutafuta wewe ili akuangamize, lakini yupo Mungu anayekupenda, yupo Mungu anayekuwazia mema, yupo Mungu anayetembea pamoja na wewe katika shida, katika matatizo, uko naye, maana usingekuwa naye ungekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Oh, asante Yesu. Tusome katika Isaya 35 mstari wa 8.
Maana ni siku ya kisasi cha Bwana.
Isaya 35 mstari wa 8.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema maana njia hiyo itakuwa ni njia ya watakatifu tu. Jina La Bwana libarikiwe. Wajapokuwa wajinga, hata ungekuwa ni mjinga, hata wangekutukana, lakini wewe endelea mbele, kwa sababu watapita wale watakatifu tu, wasio haki hawatapita njia ile. Ni kukazana na kutembea, ni kutembea na kutembea. Hivi tunavyotembea ndivyo tunaelekea kuishia. Jina la Bwana libarikiwe. Hatujui Yesu atakuja lini, lakini unavyotembea ndivyo siku zinavyoendelea, ndivyo siku zinavyoendelea. Mwisho tutafika mbele yetu kuna matunda, kuna matunda mbele yetu. Tutavalishwa taji, tutacheza na Yesu, hata waliotutangulia tutakutana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Usihofu mwana wa Mungu, usiwaze ndugu mpendwa, usiwaze kwa yale unayopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni mwanadamu, lazima upitie, maana usingepitia huwezi kumkaribia Mungu. Pale tunapopitia magumu ndipo unapomsogelea Mungu kwamba Baba nikumbuke, Baba nitazame, Baba niokoe, nisiangamie, bali Baba niendelee kusonga mbele. Na Bwana tayari amekuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea mbele, wana wa Mungu, msikate tamaa, asiwepo wa kurudi nyuma, asiwepo wa kukata tamaa, bali wote tusonge mbele. Ukiona mwenzi anarudi nyuma, hebu mtembelee kwamba mpendwa, huu si wakati wa kurudi nyuma, huu si wakati wa kucheza cheza na wokovu, huu ni wakati wa kutembea na kuangalia mbele, kama Mungu alivyomwambia Musa. Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe songa mbele. Kuna magonjwa duniani, Bwana atakuvusha tu. Kuna kila namna, kuna adha mbalimbali, lakini Bwana atatuvusha tu, maana yeye ni Mungu anayeweza kwa kila jambo. Watoto wetu sisi, nimesema hata asubuhi, jina la Bwana libarikiwe. Yule mama aliyetoka Dar es Salaam, mhubiri wetu kwa kina mama, akasikitika sana, akasema nimejaliwa kupata watoto wawili, mmoja huyu ni mlevi, ni mlevi mmoja huyu, inaniumiza sana, maana hata kama nahubiria watu wanasema mbona umeshindwa kwa mtoto wako? Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kila mtu anajaribu la kwake. Na watoto wetu hatukumzalia shetani, tulimzalia Mungu. Mungu ndiye aliyetupa hawa watoto, lakini ipo siku tusiyoijua Mungu atarudisha watoto wetu. Haleluya, atarudisha watoto wetu. Mungu yupo na Mungu si mwanadamu. Tusivunjike moyo, tusikate tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa, haleluya. Kwanza kanisa, nashukuru sana kwa sababu baba ndio yupo, lakini mngekuwa unasema kwani asimwambie mtoto wake kwamba ukoka anayekunywa? Lakini nyie mnalipokea neno, mnasonga mbele. Songeni mbele. Haya mengine ya baba ya watoto, Bwana atawashughulikia mwenyewe. Bwana atatenda. Haya ni mapito tu ya kupita, maana iko duniani. Jaribu la baba siwezi kubeba mimi, wala jaribu langu huwezi kubeba wewe. Kila mtu na jaribu lake kulingana na imani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, asante kanisa, tusonge mbele.